Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. I say, nimemaliza muda mrefu kweli kweli sileti this is Tujadiliane. E bwana, leo mimi kama Anko Mijadala ninakuja na mjadala kwa sababu ni mambo mengi ambayo yamenipita, nilikuwa siyaleti, lakini kwa leo hapana, hili ni muhimu, ni muhimu sana ili niweze kulileta hapa, ili tuweze kujadiliana pamoja, ili tuweze kujua, je, tunawezaje kufikia lengo? Mtazamaji, kwa nini mjini siku hizi kumekuwepo na watu ambao wanapenda sana kufuatilia maisha ya watu? Wewe unahisi ni kwa nini watu wamekuwa wanafuatiliana sana na yani kuna mwingine anaweza akaja mjini akawa anaishi yeye kama yeye, lakini akawa anaonana na marafiki zake na watu wenzie ili kuweza kujadili mambo mengi mengi ambayo wanayaona wao yanafaa. Lakini sasa, mtazamaji, ni hatari sana, tena ni hatari kubwa sana. Unakuta yule mtu ambaye miongoni mwa wale wale watu ambao wanashauriana pamoja na jamaa ambaye ndiye amekuja mjini, kwa sababu yeye anaonekana ni kama mgeni sana hapo mjini. Kwa hiyo anapokuwa anashauriana nao, mwisho wa siku anajitokeza mmoja, anaanza kusema huyu mtu aliyokuja mimi namfahamu, maisha yake nayajua kabisa. Huyu mtu yuko hivi, huyu mtu yuko hivi. Hali ya kwamba hata kama ukimuuliza huyo anaitwa nani na alikuja mjini lini na ukoo wake ni wa namna gani, hawezi kukutajia, lakini anashoboka kwamba mi mtu fulani namfahamu, mi mtu fulani, mpaka naamua kwenda kuchonga sehemu. Kama endapo huyo aliyekuja mjini ametafuta kazi na amepata kazi, anaamua kwenda kumharibia kazi. Mimi huyu mtu namfahamu, huyu mtu hizi kazi inatakiwa asifanye kabisa, huyu mtu ni wa hivi, huyu mtu ni wa hivi. Sasa sihitaji hili swala niweze kulitoboa moja kwa moja. Kuna sehemu kabisa ambapo pametokea vitu kama hivyo, na ndio maana sitaki niweze kulitoboa moja kwa moja, lakini kuna mtu ambaye ndani ya mji huu huu wa Dar es Salaam imemtokea hiyo hali. Mtu anajitokeza tu anasema kwamba yeye anamfahamu, wakati hamjui. Hata kama ukimuuliza kwamba alizaliwa wapi, ana miaka mingapi, hajui, lakini unakuta tu huyo mimi namjua sana, huyo ni mtu maarufu, anapenda sana kucheza karata. Wakati huyo mtu hata hajawahi kumuona akicheza karata Wala hajawahi kumuona akifanya chochote kile, lakini tu anaropoka tu mtu anasema mimi huyu mtu mimi namfahamu. Na kwenye makazi wanaenda wanaharibiana hivyo hivyo. Kwa nini watu wa mjini huwa wako namna hii? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya watu wa mjini wafuatilie sana maisha ya mwenzao ambaye ametoka kijijini amekuja kutafuta riziki mjini? Ametoka kijijini amekuja amepigiwa simu kwamba njoo kuna kazi ambayo ipo huku, mimi nataka nikukabidhi duka ili uweze kuuza. Anafika hapo, anajitokeza kigagula mmoja ambaye anajifanya kabisa kuwa karibu naye, kumbe yuko anamchunguza chunguza taratibu, anaenda kumchongea kwa yule bosi. Hey, huyu mtu mimi namjua, huyu mtu kwao alikuwa mcheza karata huyu. Huyu kwao unaambiwa alikuwa hakai. Mimi nilikwambia kazi hata ziweza. Huyu kwanza hata mahesabu hajui, hajasoma, wakati hata hamjui hata ukoo wa babake wala mama yake wala ana miaka mingapi, kazaliwa wapi hapajui. Unahisi ni kwa nini mjini wanafuatiliana sana katika maisha? Dondosha komenti yako kama ilivyo kawaida kwenye 0752 73 25 15, 0752 73 25 15, ili uweze kuniambia kwa nini watu wa mjini wanapenda sana kuwafuatilia watu wanaotoka vijijini wamekuja kutafuta kazi. Anaamua kwenda kumharibia kazi yake akijifanya kwamba anamfahamu huyo mtu mpaka na maisha yake anayajua. Je, unahisi hii ni sawa? Leo nimeona nikuletee mkasa huu ili tuweze kujadili kwa pamoja. Je, unakuwa ni umbea au ni kitu gani? Sawa, mimi ni Anko Mijadala, nimepita hapa na mjadala huo ili tuweze kujadili kwa pamoja. Kwa sasa nina sign out. Tukutane tena wakati mwingine katika kuyaangazia haya yanayotokea katika jamii yetu. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa, tutaonana tena.
This is Tujadiliane. Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.